Mle ndani mwandishi ni mwingine, producer ni mtu mwingine, mwimbaji ni mtu mwingine, na mirabaha inawahusu hao wote. Kuna haki miliki na haki shirikishi. Unaona, kuna watu ambao wanakuta wameshiriki kwenye zile kazi, lakini hawajaandikwa kwamba hawa walikuwa ni washiriki kwenye zile kazi. Kwa ule tunapofanya usajili wetu sisi, tutahakikisha kwamba tunafahamu kwamba wimbo wako wewe nani amehusika. Kama ni wewe wimbo mzima kuanzia kwenye kuandika, kuproduce na vingine, basi ile haki ni ya kwako. Lakini pia tutahakikisha kwamba kwa yule ambaye amehusika kwenye wedha kuandika, sijui kufanya nini, naye anapata haki yake, ili mirabaha iwafikie wote ambao wana haki yao.
Wewe ni producer wa muda mrefu na unajua sound nyingi za muziki. Sasa hivi watu wanadai kuna creativity imepungua kwa wasanii wetu katika kuandaa project zao. So far hivi karibuni tumeona kuna issue ilitokea kati ya Diamond na mmoja kati ya mtandao ambao ulikuwa Nigeria, ukawa unalaumu kwamba wamekopi baadhi ya sound, Diamond amekopi baadhi ya sound za kule. Wewe ni producer, what's your comment on it?
It depends on unapojudge creativity ya mtu, ina depend unaijudge katika what level exactly. Umenielewa eh? Na hicho ni kitu ambacho watu wengi huwa tunaongea tu, lakini hatuangalii tuna judge vipi, kwa sababu kuna nyimbo ambazo unaweza ukasikia za wasanii hata wa nje wana copy melodies, wana copy maneno, wana copy beats kutoka kwa watu wa zamani, kutoka kwa mababu zao. I can show you an album ya Burna Boy ambayo almost 70% ya sound ni ya Fela Kuti. Sasa huwa mtu ukihisi kwamba labda mtu ameshua creativity yako, sio kuipeleka social media. I think kuna sehemu sahihi za kupeleka hizo such claims. Social media inaweza ikawa ni part ya wewe tu kutafuta buzz na vibe, umeelewa eh? Na nafikiri kama wao kweli wanahisi labda wamefanyiwa ubaya, kuna sehemu sahihi ya kupeleka malalamiko yao. Yeah, so kwa mimi I find creativity ya vijana wetu inapanda day by day, inategemea wewe unaiangalia katika hali gani. If you don't like the sound, sio lazima usikilize. Everybody has a choice ya kusikiliza anachotaka. Kuna utandawazi sasa hivi, una uhuru wa kusikiliza unachotaka. Kama unaona mwenzako anafanya kitu creativity yake iko chini, you can find someone else ambaye ana creativity ya juu. Yeah?
Kuna ambao wanasema kwamba ni mbinu za kibiashara ambazo wamekuwa wakizitumia sana the West kule Nigeria, Ghana, katika kuweza kuonyesha kwamba labda katika soko lao kwamba hawa watu sio watu wazuri sana.
Probably inaweza ikawa ni mbinu ya kibiashara ambayo inaweza ikamharibia ndugu yetu, na sisi kama tukisupport pia ni sisi wenyewe tunaharibu kitu chetu. Umeona? Lakini hata wao kuna baadhi ya watu, kuna nyimbo unaweza nikakupatia zina sound ya kwetu sisi hapa hapa. Umeona? So for me, mimi nafikiri vijana wetu wanafanya kazi nzuri. Alafu pia mazingira ya soko bro, kuna utandawazi mkubwa sana, na soko sasa hivi ni global, sio soko la Tanzania peke yake. Ukitoa wimbo leo hii usiku huu, sawa, wimbo wako unaingia kwenye Spotify, kwenye Apple Music, sijui Deezer na sehemu tofauti, ambapo unakutana unashindana na dunia nzima. Sio kama zamani. Zamani kulikuwa hamnaga hivyo vitu, sijui Spotify, sijui nini. Ilikuwa inatolewa wimbo, unaenda redioni, hapa hapa tunapambana, yani sio wenyewe tunasuguana, ukisogea mbali Kenya, Uganda. Lakini sasa hivi ukitoa wimbo unaenda mbali sana, which means you have to have the sound ambayo pia inalika na duniani. Umeona? Na kama sisi tunataka sound yetu, si tu promote sound yetu basi.
So unalipi kwa wasanii ambao wapo kwenye hii industry kwenda mbele zaidi?
I think waendelee kufanya kazi, waendelee kutumia vitu ambavyo vimewazunguka kutengeneza sound bora. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Lakini tukizungumzia hiyo Nigeria, lakini pia sasa hivi mapiano imechukua nafasi sana, sijui kuna ile mkopo tunapoteza muziki wetu. Hiyo
Nilisema hapa wazi kabisa, msikilizaji anakula anachopewa, si ndio? Ukienda nyumbani unakula kile ambacho unakuta nyumbani kama wewe ni mtoto. Na sisi tunapokea ambacho mnatupa nyinyi kama media. Mnatupa mapiano zaidi, DJs wanatupa mapiano zaidi, na sisi tunapokea mapiano zaidi. Huwezi kuwalaumu wasikilizaji. Nimekwambia sasa hivi kila mtu ana uhuru wa kusikiliza kilichopo. Leo hii ma DJ, radio stations na media houses including na nyie ambao mpo mtandaoni, mkiamua kusupport Singeli ambao mimi kwangu naamini ndio sound ya Tanzania, what do you think? Do you think kama piano itapenya? Haitopenya. Kwa nini wao wapigi Singeli yetu kule au Bongo Flava? Kwa sababu wamekumbatia cha kwao. Sasa sisi tuchague tukumbatie cha kwao, cha kwetu au cha nje.